Nimefurahi kuja Temeke na nimefurahi kuja Mwembe Yanga. Sasa ndugu zangu, nataka tutafakari kwa pamoja hii miaka 17 tangu tarehe 15 Septemba 2007. Nataka tutafakari pamoja hii miaka 17 ambayo imepita, nchi yetu imekuwaje na sisi wananchi wake tumekuwaje. Nataka tutafakari kwa pamoja hali zetu leo ukilinganisha na hali zetu zilivyokuwa miaka 17 iliyopita. Leo kila Mtanzania katika Watanzania 10, nafikiri Watanzania 6 ni wamachinga. Wanatembea na bidhaa mikononi, na bidhaa wanazotembea nazo mikononi zote sio za nchi hii, ni za China na kwingineko, kwa sababu hakuna viwanda vya kutengeneza bidhaa zetu wenyewe, na kwa hiyo hakuna mahala pa kuajiri mamilioni ya vijana wetu, kwa sababu biashara ya kuuza mashirika ya umma aliifanya Mkapa. Kwa maisha magumu yanaanzia Ikulu, yanaishia ni alfa na omega. Kwenye maisha magumu huyu mama ni alfa na ni omega. Magendo yanaanzia kwake ya vikokotoo na yanaishia kwake. Kwa kama mnazungumza habari ya maisha magumu, tuanze na katiba. Mungu hakusema nchi lazima iwe na rais. Alisema hivi. Tulipopata uhuru mwaka 61 tulikuwa na rais. Nyewe wazee mliokuwepo mwaka 61. Nyerere hakuwa rais, alikuwa waziri mkuu. Akaona waziri mkuu hautoshi, akatengeneza ufalme mwaka 62. Huu unaotuhangaisha mpaka leo, huu Mungu unaotuhangaisha mpaka leo ni wa Nyerere, ulitengenezwa mwaka 62 na haujabadilika. Na tusipoubadilisha kwa katiba mpya tutaangamia. Kwa hiyo naomba nimalizie, naona watu wameshaanza kuangalia saa. Naomba nimalizie. Katika miaka 17 tangu tulipokutana hapa Mwembe Yanga kuzungumzia ufisadi, ufisadi umekuwa mkubwa zaidi, unatisha zaidi. Nchi yetu iko mahali pabaya zaidi, na iko pabaya zaidi kwa sababu ya matokeo ya mfumo wetu wa utawala, mfumo wetu wa katiba. Na kama tunataka kupata suluhu ya kudumu, suluhu ya kudumu, sio ya muda, suluhu ya kudumu, lazima turudi kwenye misingi ya utawala wetu, turudi kwenye katiba, tutengeneze katiba itakayoua hivi miungu miungu hivi, tubaki na Mungu mmoja tu wa mbinguni. Hivi miungu miungu vya uongo uongo hivi, vya wizi wizi hivi, tuvimalize na katiba mpya. Tusipofanya hivyo tumekwisha. Tusipopata katiba mpya tumekwisha. Sasa maneno yangu yalikuwa haya. Kwa mara yangu ya pili kuja Mwembe Yanga, nilitaka nizungumze na nyie haya ambayo nimeyazungumza, na nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana.
Tundu Lissu naomba kama Kama Obama, Tundu Lissu nauma kama Obama, unavyowatingisha kama Obama. We dance,